أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا فهما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا Muhammad النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. Tuko kurasa ngapi wazee? Ukurasa wa 24. Kitabu Nurul Yaqin fi Sirati Sayyidil Mursalin Al-Sheikh Muhammad Al-Khudhar, 24. Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bina'ul Baitil Haram. Nadhani ni hapo kujengwa Baitil Haram, ile Kaaba tukufu. Bina'u al-Baitil Harami, kujengwa Kaaba tukufu. Walamma balaghat sinnuhu alayhi salatu wassalam 35 sana, umri wa mtume ulipofikia miaka 33, jaa sailun jarifun, ilikuja mafuriko yenye kubeba kila kitu. Walamma balaghat sinnuhu alayhi salatu wassalam 35 sana, wakati na pindi umri wa mtume ulipofikia miaka 33, miaka 35, miaka 35, jaa sailun jarifun, yalikuja mafuriko yenye kusomba kila kitu. Jarifun maana yake ni kusomba kila kitu, kubeba kila kitu. Sailun, mafuriko ya mvua kubwa inayokuja, au unasema zimba wanasemaga wengine, au mumbu. Fasadaa juduranu lkaaba ba'da tawhiniha min hariqin kana asabaha qablu. Fasadaa juduranu lkaaba, yale mafuriko yenye sifa ya kusomba kila kitu yalifika yakapasua juduranu lkaaba, zile kuta za Kaaba. Fasadaa juduranu lkaaba, basi mafuriko yale yakapitia na kupasua, sawa, zile kuta za Kaaba. Kwa hiyo yale mafuriko ikazipasua zile kuta ya Kaaba zikasambaratika. Kwa nini ilipasuka? Zile kuta za Kaaba zikawa zimedondoka. Anasema baada tauhiniha, ni baada ya kudhoofishwa kwake Kaaba ile au kunyongeshwa kwake zile kuta, min hariqin, kutokana na moto, kana asabaha qablu, uliokuwa umeupata ule moto umeenda kuipata ile Kaaba. Yani pale palizuka moto mkubwa, ikawa ile Kaaba imeungua uko nyuma, uko zamani. Kwa hiyo ilipokuja yale mafuriko, sailun jarifun, ikawa ni rahisi. Unajua nyumba ikishaungua inakuwa tena haina uimara, ikaja tu ikazipitia zile kuta za Kaaba zikadondoka. Sawa, mmedhibiti hapo.
Fasadaa juduranu lkaaba, ikazipasua yale mafuriko yakaja yakapasua zile kuta za Kaaba. Baada hiyo Kaaba yenyewe, baada tauhiniha min hariqin, baada ya kuwa imedhoofishwa na kunyongeshwa, ilikuwa haiko imara kutokana na moto. Kana asabaha kabla, iliyokuwa moto umeipata hiyo Kaaba. Fa aradat quraishun hadmaha liyarfa'uha wa yasqafuha. Fa aradat quraishun, wakawa wamekusudia Makuraish hadmaha, kuivunja sasa yote Kaaba yote kwa ujumla, sababu ndio kuta zimeshadodoka zingine zimesamba. Liyarfa'uha, ili wainyanyue tena upya, wayasqafuha, na waisakafu waiezeke juu. Fa aradat quraishun, wakataka Makuraishi, wakakusudia Makuraishi hadmaha, kuivunja Kaaba hiyo, liyarfa'uha, ili wainyanyue tena upya, wayasqafuha, na waiwekee sakafu tena paa, yani sawa. Fa innaha kanat radhima, fa innaha, kwani hakika ilikuwa hiyo Kaaba radhima, imejengwa kwa mawe makubwa, fauqa alqama, ili kuzidia kimo cha mtu. Na nataka mdhibiti kama tulivyosema, dhibitini yale maneno magumu. Sira huwa ina maneno fulani fulani magumu magumu sana, mdhibiti. Fa innaha kanat radhima, hakika Kaaba hiyo ilikuwa imejengwa kwa mawe makubwa, fauqa alqama, yenye urefu, yani kuzidia kimo cha mtu. Fajtamaat qabailuhum lidhalik, basi yakakusanyika makabila yao, yale makabila ya Waarabu kwa ajili ya jambo hilo la kujenga tena upya. Walakinnahum, lakini wao Makuraishi, habu hademaha limakaniha fi qulubihim, waliogopa kuivunja ile, kuimalizia ile Kaaba, limakaniha, kutokana na ile heshima yake na nafasi yake ile Kaaba, fi qulubihim, jinsi ilivyokaa katika nyoyo zao. Yani walikuwa ni watu wanaheshimu sana ile Kaaba, wakaona tuje tuvunje tena hapa, kama mafuriko sawa, lakini sio sisi tena kwenda ndo kuja kuimalizia, inakuwaje bana? Sasa wakawa wanaogopa. Umeelewa vijana? Aha. Mmedhibiti hapo, niende mbele. Kama tulivyoona katika Harbul Fijar, mwanzo walikimbia katika Kaaba, ilikuwa ukifika pale amani. Sasa bana, ni kitu walikuwa wanakiheshimu sana. Mwe mnanikumbusha kwenye zile sehemu za hamshi, tuwe tunazisoma kidogo zile ambazo tunaona zina umuhimu. Wakati mwingine inapitiwa, ndio hivyo. Na huko hamna hamshi, sivyo? Ilikuwa hapo hamshi hapo. Arradmu sukhuru al-idham, sawa? Yani arradmu ni maana yake ni mawe yale makubwa, amefasiria hapo sukhur idham, yale majiwe mawe makubwa, sawa. Yurdamu ba'dhuha fawqa ba'd fi al-abniya, yani hubebeshwa baadhi yake juu ya mengine katika kujenga. Kwa hiyo ile Kaaba ilikuwa imejengwa kwa mawe makubwa, si ndio hivyo eh? Kwa hiyo mnanikumbusha hamshi hizi wakati mwingine zina ufafanuzi mzuri, sawa bwana. Mbona wengine swali darasani wapi? Mmekamilika? Mmekamilika? Faqala lahum al-Walid ibn al-Mughira, akasema Walid ibn al-Mughira kuwaambia Makuraishi, akawauliza swali. Wao ni kikawa. Sasa bwana, Aturiduna bihadimiha alislaha amil isaa, je, aturidun, hivi mnataka bihadimiha, kwa kuivunja hiyo Kaaba, alislah, kwa ajili ya kuitengeneza, amil isaa, am kuiharibu? Swali ameuliza, mbona mnaogopa? Kwani nyie lengo lenu nini? Aturiduna bihadimiha alislaha amil isaa, je, mnataka kuivunja Kaaba hiyo kwa lengo la kuitengeneza am kuharibu? Qalu, wakasema balil islah, bali tunafanya hivyo, tunaibomoa kwa ajili ili tuitengeneze vizuri. Qala, akasema Walid ibn Mughira kwamba inna Allaha la yuhliki almuslihina, Mwenyezi Mungu hakika hawezi kuwaangamiza watengenezaji. Wa shar'a yahdimu, wa shar'a yahdimu, akaanza yeye mwenyewe kuchukua sululu na kuanza kuibomoa. Kama lengo letu ni kutengeneza, Mungu hawezi kuadhibu wale kutengeneza. Sababu swali ni kwamba je, lengo lako ni kutengeneza ama ni kuharibu? Ikiwa lengo lako ni kuharibu, utapata dhambi na utaangamia. Lakini ikiwa nafasi yako ni kwa ajili ya kutengeneza, basi nia yako Mwenyezi Mungu hawezi kukuletea madhara. Sijui tumeelewana wazee wangu hapo? Bila shaka kuna hamshi tumeivuka. Haya, tuisome kidogo hiyo, itakuwa ina faida. Qala al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullah, hadhihi aljumla, hii sentence hii ambayo waliposema Al-Walid ibn al-Mughira kuwauliza wale jamaa walipokuwa wanapoogopa kuivunja ile Kaaba, akauliza aturiduna bihadimiha alislaha amil isaa, je, kwani mnataka kuivunja Kaaba hiyo kwa lengo la kuitengeneza ama kuiharibu? Wakajibu qalu bali lislah, sema bali sisi tunataka kuibomoa ili kwa ajili ya kuitengeneza. Na akasema qala inna Allaha la yuhliki almuslihin, Mwenyezi Mungu hawezi kuangamiza almuslihina, watengenezaji. Wa shar'a yahdimu, akaanza kubomoa yeye mwenyewe Walid ibn Mughira. Anasema hadhihi aljumla, Sheikh Uthaymeen anasema hii sentence, aturiduna bihadimiha alislahi am alisaa, je, mwataka kuibomoa kwa ajili ya kuitengeneza mkuiharibu? Yambaghi an takuna mizana likulli ma yatahayabu linsan min fi'lihi, yambaghi, yatakikana an yakuna mizana, iwe ni kipimo cha kupima, likulli ma yatahayab, sawa, alinsan, kwa kila anachokiogopea mwanadamu, min fi'lihi, kuto kukifanya. Sawa sawa, yeye anatakiwa apime, je, unafanya kwa ajili ya kuharibu au kwa ajili ya kutengeneza? Fayuqalu aturidu islaha am alisaa, husema je, unataka kuharibu au kutengeneza? Fa idha qala, ataposema ana uridu alislah, anaposema mimi nataka kuitengeneza, qulna, tutasema la ba'sa mithalun lidhalik, la ba'sa, hakuna ubaya, yani hakuna shida katika hilo, fanya. Kwa sababu mfano mtu anapofanyiwa operation kwa uvimbe ulio ndani, tunamchana sehemu iliyo nzima kwa ajili ya kutoa ubovu ulio ndani. Sio lengo ni kumtesa, sivyo? Lengo ni kumpa uzima. Kwa nia ndio itahukumu, nia ndio itafanyaje? Itahukumu. Anasema la basi, sawa na ndio akasema mithalu dhalika, mfano wa jambo hilo, an yamrada ba'iru laka, au mwengamia wako, fatukawiyahu, itakuwa sawa hivi, fatukawiyahu, alafu ukampiga ile tiba ya moto. Fahal aradta alislaha am alisaa, je, kwani wakati ule unamfanyia mnyama huyo tiba ile ya moto, kwani unakusudia kutengeneza mkuharibu? Alislah, lengo itakuwa ni kutengeneza, sawa. Basi fanya kama lengo lako ni kutengeneza. Wa hadhihi alqaidatu ma'rufa hatta fi shari'ati alislamiyya, na hii kwa kweli ni kanuni inayotambulikana hata katika sheria ya Kiislamu.
Qala Allahu ta'ala, wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih, Mwenyezi Mungu anajua baina ya mharibuji, mwenye kuharibu, na mtengenezaji. Ikiwa lengo lako umeanzisha mambo kwa ajili ya kutengeneza umma, tutaangalia ile maslahati mursala, tutaangalia maslahatu mursala. Ndio maana katika mlango huo wanachuoni wameanzisha vitu vingi tu kwa kuangalia maslahi kwamba ni jambo linafaa, lengo hapa ni kutaka kutengeneza umma ukae vizuri. Kwa sasa sisi hatutolitizama katika wajihi ule wa kusema kwamba kullu bid'ati dalala, tutaangalia maslahi ya kilichoanzishwa kina manufaa gani katika umma, kwa sababu ni kaida muhimu katika sheria. Sawa, kama utaanzisha kwa ajili lengo la kuja kuharibu na kuchafua dini, Mwenyezi Mungu atakuhukumu kwa kuanzisha mambo yasiokuwa na natija na maslahi katika umma. Sawa bwana. Lakini kama utaanzisha mambo na kawe na mihimili, tutaangalia zile masadiru tashrii, vyanzo vya sheria vinasemaje. Sawa bwana. Tutaangalia katika al-istishab, katika al-istihsan, tutaangalia katika al-urfu, tutaangalia katika maslahatul mursala, tutaangalia katika saddu dharia, tutaangalia katika mambo chungu nzima, katika qiyas. Sasa tutaangalia katika ijma'i, katika sunna, katika Qur'an na mambo mengi, na dalala katika dalili zile za kanuni za kilugha. Tutaangalia mambo yanakaa vipi hapo. Sawa bwana. Kwa sababu sio kwamba watu wanakurupuka tu kuanzisha mambo. Yakiwa mambo yameanzishwa ambayo hayana mihimili na misingi, basi tutasema hili kwa kweli, man sanna fil islam sunnatan sayyi'a, yoyote mwenye kuanzisha sunna mbaya, mwenendo mbaya, basi atabeba mzigo wa madhambi, na watakaofanya vile basi atabeba mizigo yao ya madhambi. Lakini wa man sanna fil islam sunnatan hasana, atakaanzisha mwenendo mzuri, basi kwa kweli atakuwa na malipo, na wale watakaofanya vile atapata malipo yao, kwa sababu ameanzisha jambo zuri. Kwa hayo ndio alivyokuwa hayo. Kwa sharhi hiyo imeeleweka. Fattabi'uhu wahadamu, basi wakamfuata Alwalid bin Mughira, na wao wakaanza kuvunja ile Kaaba, kwa sababu ameonesha. Hata wasalu ila asasi Ismaila, mpaka wakafika katika ile msingi alioanzisha Nabiullahi Ismail, wa idh yarfa'u Ismaila qawaid albayt, wakafikia ile misingi. Wa hunaka wajadu sihafan nuqisha fiha kathiru min alhikami ala adati man yad'una asasi binai shahiri liyakuna tadhkiratan lilmutaakhirina biamali almutaqaddimin. Wa hunaka wajadu sihafan, na wakati wanachimba wanabomoa ile Kaaba chini kule, wakakuta kuna mbao zimeandikwa, nukisha fiha, zimeandikwa zile mbao, kathiru min alhikami, nyingi katika hikma, chini ya ile zile misingi ya Kaaba imeandikwa andikwa mambo mengi ya maneno ya Kiarabu, maneno ya hikma. Ala adatin, juu ya tamaduni na kawaida, man yadauna asasi, kawaida ya wale wanaoweka misingi, binai shahiri ya majengo maarufu, majengo yale makubwa huwa chini ndio asili ya kuweka mawe yale. Wakishajenga ukuta wanakuja wanaweka nini zile, tunasema jiwe la msingi. Kiongozi fulani kaweka jiwe la msingi, asili yake hiyo imeanza mambo ya zamani, inaandikwa jina pale fulani kwa nini. Kwa wenyewe walikuwa wanaandika zile maneno ya hikma mbalimbali wanayaweka pale chini ya ule msingi. Kwa hiyo walikuta vitu kama hivyo. Hii ilikuwa ni kawaida ya ambao wanaojenga misingi ya majumba maarufu makubwa, liyakuna tadhkirata lilmutaakhirina, ili iwe ni kumbukumbu kwa wataokuja baadaye, biamali almutaqaddimin, kwa kazi walizozifanya watangulizi wao. Nirejee hapo au mmedhibiti vizuri? Nirudie. Fattabi'uhu, basi wakamfuata baada alivyoanza ku Walid bin Mughira kuanza kubomoa, na wao wakaanza kumfuata sasa, wakaanza kufuatisha kubomoa, Hata wasalu ila asasi Ismaila, mpaka wakafika katika ile misingi ya ile jengo alioasisi Nabiullahi Ismail na babake. Wa hunaka wajadu sihafa, na huko chini huko katika ile misingi walikuta vibao. Sawa, nukisha fiha, kumenukishiwa, yani vibao vimeandikwa, kathiru min alhikami, sawa bwana, mengi katika maneno ya hikma, ala adati man, juu ya kawaida ya wale ambao yadauna asasi binai, wanaojenga wanaweka misingi ya majengo shahiri, majengo maarufu, majengo makubwa, majengo yale matukufu, huwa wanafanya hivyo. Liyakuna tadhkirata, ili iwe ni ukumbusho lilmutaakhirina, kwa watakaokuja baadaye, biamali almutaqaddimin, kwa kazi waione waliofanya watangulizi wao. Mmedhibiti au nirudie? Niendelee? Allah atupe fahamu inshallah. Thumma ibtada'u fil bina'i, kisha hapo wakaanza kujenga sasa. Thumma ibtada'u fil bina'i, kisha wakaanza kujenga baada ya kuwa wameshaisambaratisha kila kitu, sasa wanaanza kujenga upya. Wa a'addu lidhalik, na walifanya matayarisho kwa ajili ya ujenzi huo. Wa a'addu lidhalik, na walifanya matayarisho kwa ajili ya ujenzi huo. Nafaqatun, matumizi, gharama. Laisa fiha mahrun baghiyun, ndani ya nafaka hiyo, matumizi hayo, hakuna ndani yake posho au mahari, kwa maana ya pesa ya malaya. Sawa bwana, yani ile Kaaba wakati inajengwa kukawa hakutakiwi gharama yoyote ambayo inatokana na mali ya haramu. Tuko pamoja wazee? Wala bai'u riba, wala biashara, mali inayotokana na biashara ya riba walikuwa hawataki, wakisema marufuku. Wajala al-ashrafu min Quraishi, na wakawa watukufu katika Makuraishi, yahmiluna alhijarata, wanabeba yale mawe, ala a'naqihim, katika mashingo yao, kwa sababu ni jambo tukufu. Sawa bana, wanao wanajenga bana, sio kuajiri tu vibarua wajengeni hapa. Jambo tukufu, weka athari yako bwana. Walikuwa wanafanya hivyo kwa sababu walikuwa wanaheshimu sana jambo lile. Wakana al-Abbasu, na alikuwa Abbas wa Rasulullahi, na bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, fi man yahmiluna, na wao ni katika ambao wanabeba yale mawe, wanabeba katika mabega yao, wanapeleka pale katika Kaaba. Sawa jamani. Wakana alladhi yalid binaa, na alikuwa ambaye anaosimamia jengo hilo, najjarun, ni mkandarasi, rumiyun, wa Kiroma, ismuhu Baqum, jina lake alikuwa Baqum, ndio alikuwa akijenga ile Kaaba. Waqad khassasa likulli ruknin, na aliufanya umaalum katika kila nguzo ya Kaaba, jamaati min al-udhamai, kundi kubwa katika wale mabwana wakubwa. Nyie mtasimama pembe hii, nyie mtasimama pembe hii. Yankuluna ilayhi alhijara, wakiwa wanamhamishia mawe wanampa. Basi wote wenyewe utakaa kona hii na wewe utakaa kona hii na nyie mtakaa kona hii, basi mtakuwa mnanipokeza mawe ili wote wapate ule ubora. Mmedhibiti au niendelee zangu au nirudie? Wakana alladhi yali albinaa, na akawa yule ambaye anaosimamia lile jengo, najjarun, ni mkandarasi, rumiyun, wa Kiroma, ismuhu Baqum, jina lake alikuwa anaitwa Baqum. Sasa huyu bwana, waqad khassasa likulli ruknin jamaa, aliweka umaalum katika kila nguzo kundi fulani, min aludhamai, kutokana na wale mabwana wakubwa, yankuluna ilayhi alhijara, wakimwamishia yeye mawe kumpa. Mmedhibiti hapo?
Waqad daqat bihim an-nafaqatu tayyibatu an itimamihi ala qawaid Ismaila. Waqad daqat bihim an-nafaqa, matumizi yakawa machache, gharama sasa, pesa zimeisha, jengo halijaisha, yani wameshajenga sawa, wakawa wanaendelea na ujenzi, gharama sasa za kuandaa yale mawe, pesa ya kujenga ile Kaaba ikawa imefanyeje? Mtaji umefanyeje? Umekatika. Ndio asema waqad daqat bihim an-nafaqa, yani iliisha pesa ile ya matumizi ikawa ndogo. Nafaqatun tayyiba, matumizi yale ya pesa halali safi, ani itimamihi, kuto kukamilisha, ala qawaid Ismaila, ule msingi wa nani? Wa Nabii Ismail. Sawa. Fa akhraju minha alhijara, sasa wakatoa katika ile Kaaba mawe, wabanu alaihi jidaran qasira, wakajengea pembezoni yake ule ukuta mfupi. Ukitizama kwenye Kaaba hivi sasa utaona kuna jengo alafu pembeni kuna sehemu imeweka kama pete hivi. Sawa? Ile ni Kaaba, isipokuwa ujenzi mali iliishia hapo. Kwa hiyo ikabidi tu wakachukua yale mawe yale waliyatoka kwenye ile msingi ndio yarudishie wajengee vile. Pale mle ni ndani ya Kaaba, sema tu hela iliisha. Ukitizama hata hivi sasa utaona hawa muoni kuna imezungushwa hivi kama pete hivi. Sawa? Pale pesa ilifanyeje? Ilikatika kwa masharti waliowekeana, hamna kutumia pesa ya haramu. Sawa? Kwa hiyo pale ule ukuta ukawa umezungushiwa vile. Pale nilipo ni Kaaba pale na watu wanagombania wasalie pale. Pale ndani ya Kaaba kabisa. Kwa sasa kabidi wajenge upande mmoja ili wasije wakachanganya na vitu visivyofaa. Ndio tarehe ya pale ukitizama hivi sasa. Tuko pamoja wazee? Ndio wasema wabanu alaihi jidaran qasira, wakajengea pale kiukuta kifupi kama unaona, alamatan, ikiwa ni alama ala annahu min alkaaba, kwamba na pale ni katika nini? Katika Kaaba. Umeelewa bwana? Walamma tamma albinau 18 dhiraa, na pindi walipokamilisha lile jengo kwa dhiraa 18, bihaithu zida fihi, kwa namna waliongeza ndani yake, sawa, an aslihi, nje ile asili yake, 9 adhru'i, waliongeza wenye dhiraa 9. Alafu warufia albabu, ule mlango wa Kaaba wakaunyanyua juu, anil ardhi, kutoa ardhini, bihaithu, kwa namna ambayo la yus'adu, huwezi kupanda ila kwenda huko juu, illa bidurji, isipokuwa kwa ngazi. Mpaka hivi sasa ukitaka kwenda juu pale huwa wanawekaga ngazi fulani ndefu hivi ndio unaweza kupanda. Wakaunyanyua ule mlango ili si kila mtu anafanyaje, anaweza tu kwenda. Tu pamoja eh? Walamma tamma albinau, na pindi ilipokamilika lile jengo, 18 dhiraa, kwa dhiraa 18, bihaithu zida fihi, kwa namna ilivyoongezwa ndani yake katika ile Kaaba, an aslihi, kuitoa katika asili yake, 9 adhru'i, dhiraa 9, warufia albabu, na walinyanyua mlango, anil ardhi, kutoa ardhini ukawa juu, bihaithu la yusadu ila, hauwezi kupanda kwenda kule juu kwenye ile mlango ule, illa bidurji, isipokuwa kwa nini? Kwa ngazi au lifti, yote maana yake. Aradu, sasa walivyomaliza hapo wakataka, sawa, wadhi alhajari, sawa, kuweka nini lile jiwe alaswad, lile jiwe leusi, maudhiihi, maeneo yake. Tu pamoja? Maana lile jiwe leusi lilikuwepo pale, waliliweka pembeni, baadaye pale pale kuna ile sehemu yake. Ilipofika pale basi wakataka sasa nani anairejesha? Fakhtalafa, wakata hapo sasa ikaingia mgogoro. Yaani muone masuala ya utukufu yanaletaga magomvi sana. Yaani mambo kutaka utukufu utukufu haya. Fakhtalafa, hapo wakafanyaje? Wakatofautiana. Wakina nani? Ashrafuhum, viongozi wao.
Fi man yad'ahu, ni nani atakao weka lile jiwe. Watanafasu fi dhalika, wakaanza kushindana sasa katika jambo hilo. Ni ilikuwa jambo la mara moja tu bwana, sisi tumesha sikujenga tu basi kaa. Mambo ya vyeo vitu vya hatari sana. Yaani ukishamuona mtu katika ndugu yako ni mtu mwenye kupenda sana madaraka, kaa naye vizuri. Siku akiambiwa bwana, ili upate madaraka umtoe huyu, anakutoa. Hatari. Hiyo ndio vita ibilisi na binadamu mpaka leo. Ni pale aliponyimwa tu ule ukhalifa, sivyo? Akaapa viapo. Hichi cheo kwa kuninyima mimi, basi tashughulika nao. Tashughulika kwa kupewa, kukosa nafasi, kupewa ile nafasi yake alikuwa anaitaka. Basi watanafasu fi dhalika, wakaanza kushindana katika hilo, hata kadati tashibu bainahum narul harb, mpaka ikakaribia kuwaka baina yao moto wa vita. Moto wa nini? Vita. Kwa sababu ya kuweka jiwe tu. Jiwe tu. Kwani usiridhie mwenzako bwana, wewe kaa basi, kaa hapo. Kwa sababu kikanuni hata kama utapewa chochote ndio utaishi nacho milele. Kwa sababu bila wengine kufa wewe usingepata. Kwa sababu kuna watu walikuwa na chochote wakafa. Sawa, ndio wewe ukafanyaje? Ukafika. Au walifikwa na sababu zozote tu zikawafanya hicho cheo wakiache wewe ufike hapo. Sasa unakaa unapigana, unitoi hapa. Hapa mimi ndo babu yangu alinirithisha hapa. Wewe hii dini ni inarithishana hii. Sio dini ya kurithishana hiyo. Sasa hata hujasoma unataka tu. Babu yangu ndo alikuwaga shekhe wa huu msikiti. Babu yako alisoma. Na wewe hujasoma unataka tu. Ndio haya. Basi nataka kuana bwana. Wadama bainahum hadha alkhisam, na ulidumu baina yao ugomvi huu arba layali, masiku manne. Mausiku manne wanavutana tu. Sawa. Wakana asanna rajulin fi Quraish idh dhaka Abu Umayyah ibn Mughira al-Makhzumi ammi Khalid ibn al-Walid faqala lahum ya qaumi. Tuseme ya qaumu au ya qaumi? Ya wapi itakuwa sawa? Naam. Tuseme ya qaumu au ya qaumi? Ya qaumu. Ya qaumi. Zote ni sawa, lakini tukisema ya qaumi ni bora zaidi kwa sababu kuna ya imehadhifiwa, ya mutakab, ya qaumi. Sasa wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi lima tuudhunani, sivyo? Kwa kuonesha hapo kuna ya imeohadhifiwa, sivyo? Ya qaumi bikasra, kwa alama ya kasra. Kwa tukisema ya qaumi itakuwa ni bora zaidi. Kwa anasema wakana asanna rajulin, na alikuwa mtu mwenye umri fi Quraish, katika Makuraishi, idhaka, wakati huo Abu Umayyata ibn Mughira al-Makhzumi, ambao ni ami wa Khalid ibn Walid, faqala lahum, akawaambia ya qaumi, enyi watu wangu, saa la takhtalifu, msitofauti, yani acheni kutofautiana. Kawaida panapotokea watu wawili wanafanyeje? Makundi mawili yanazozana, taratibu kuyamaliza yale matatizo ni watokee watu pembeni, wasijiingize katika yale makundi ya wale watu wawili, wenyewe wakae pembeni, afu waanze kuambia acheni. Tatizo letu tunajua kwa nini magomvi yaishi, hatusuluhishi na tukasuluhishika, kwa sababu huyu yuko kundi hili na huyu yuko kundi lile. Hao ndio walikuwa wanatakiwa waamue, na wenyewe wameshaingizia kwenye makundi. Sasa kunakosekana busara. Zamani wazee walikuwa waingilii mambo kuwa katika makundi fulani, ndio maana waliweza kusuluhisha watu. Sasa leo wazee unakuta naye mzee naye yuko kwenye kundi la shehe fulani, wazee hao na wenyewe wako ni kundi la shehe fulani. Sasa hapo pakitokea moto, hakuna kuzimisha ule moto, kwa sababu hata wazee wenyewe wamejiingiza kwenye yale makundi, kwenye ule mtihani. Ndio utakuta miji mingi vurugu haziishi kwa sababu ya upumbavu kama huu. Sawa? Na siku hizi wazee wenyewe si wananunuliwa pia. Njooni hapa. Sawa? Kama ni mvuta fegi mzee unapigwa zako 10,000 10,000 kila siku ya fegi, mambo mazuri. Wewe mzee anavuta sigara.
Alama mbaya kweli. Mzee unakula mrungi. Alafu unataka kuwa mtu wa busara bwana. Haiwezekani, huwezi kusuluhisha mambo unavuta masigara, kula maulevi. Mungu awahifadhi na atuhifadhi na sisi. Almuhimu kwamba alitokea mtu mwenye hikma, wahakamu bainahum, sawa, akahukumu baina yao kuhusu ile jiwe hilo jiwe hilo, nani aliweki pale. Sema wahakamu bainakum man tardhauna bihukmihi, sawa, wahakimu, sawa, ni hivyo jamani, wahakimu sio wahakamu, wahakimu bainakum, wekeni hakimu baina yenu, wahakimu, dhibitini wahakimu bainakum, yani dhibitini wahakimu, ile sio ile wahakamu niliyosema mwanzo, wahakimu yenu, wahakimu bainakum. Aya, wekeni hakimu baina yenu, man tardhauna bihukumihi, ambaye mtamridhia hukumu yake. Akitoa hukumu mtafanyeje? Mtamridhia. Maana yake nini? Pakiwa hekima maneno haya, hata kama mtakuwa mnagombana, yani labda mashehe wanagombana huko, lakini japo na kugombana kwa kote, lazima hawa wote wawe kuna watu wanasalimu amri kwao. Mambo yakifikishwa kwa wale watu wananywea. Sawa sawa, iwe hivyo, lakini wapi? Sawa sawa, haiwezekani, kwa sababu dunia imebadilika hii. Kila mtu mkubwa, kila mtu ana ndevu, hatuna tofauti na wale kaa mbali, kambare au kaa mbali, baba ndevu, mtoto ndevu, hata mwanamke ndevu, maana hata mjui mwanamke nani, mkubwa nani, mtoto nani, wote wana ndevu. Sasa hivi sasa tumekuwa na hali ngumu hiyo, kwa sababu wapi tutaenda tukasuluhishwe? Au wazee wenyewe wameshakuwa asilimia kubwa wanafiki tu vile vile. Sasa matatizo yaishi. Wazee hawatakiwi kujiingiza katika magomvi ya vijana, magomvi ya wakae pembeni. Wenyewe kazi yao kuwasuluhisha. Alafu wewe anatisha pia. Wazee, mzee unakuwa mzee afu hautautishi. Wewe mzee gani wewe? Mzee tisha. Waita bwana, sikiliza bwana, haya mambo yenu vijana hatutaki hapa mjini. Watu sema mzee bwana anamaanisha huyu. Tunakupeni siku tatu. Mkienda tukiendelea tu wazee tutafanya busara zetu. Sasa mzee mwenyewe utishi mtu bwana, una lolote, mweupe. Unavaa koti tu. Koti liwe na siri. Koti liwe na nini wazee? Liwe na siri. Koti tupu alisaidii kitu. Sawa sawa na simba sio na kucha. Yeye ni mbuzi. Simba hana kucha wala meno. Huyo sio mbuzi, huyo sio simba, mbuzi. Tuko wapi jamani? Faqalu, wakasema, nakilu al-amra li awwali dakhili, tunaliegemeza jambo kwa mwanzo wa mwanzo kuingia katika eneo hili. Nakilu al-amra li awwali dakhili, tunaliegemeza jambo hili kwa mwanzo kufanyeje? Kuingia katika eneo hili. Fakana hadha dakhilu, basi akawa huyu alioingia. Fakana hadha dakhilu huwa al-aminu al-ma'mun, wa kwanza kuingia pale akawa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanasema fa atma'anna al-jami'u lahu lima yahidunahu fihi min al-amana. Fa atma'anna al-jami'u lahu, wote walitulizana kwake wote, yani hakuna mtu alobisha sema basi ni huyu hapa. Si wenyewe walipatana kwamba basi yoyote tukaingia eneo hili huyo ndio tutawa. Na kweli wa kwanza kuingia pale kwa ni nani? Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu alizuia watu wote ili aingie nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika eneo lile. Kwa watu wote wale pale wakawa wametulizana. Lima yahidunahu, kwa yale walioyazoea kwake. Fihi min al-amana, ndani yake kutokana na ule uaminifu wa sidqi al-hadithi, na ukweli wa mazungumzo. Tazama hapa mtume bado kabisa, sawa, ana miaka 30, sivyo? 35, sasa hajapewa utume kabisa. Lakini tizama alivyoishi kwenye jamii. Inatakiwa kiongozi wa hivyo, yani watu wakikukabidhi jambo lao wawe wana amani kabisa kwamba tumeweka hela mahala salama. Sasa ubutu MP mapima hawa tulionao katika dunia sasa hivi, mnakuwa mna wasiwasi kwanza, hivi hela bado zipo? Mnakaa vikao vya pembeni, hizi milioni 100 hizi tulimkabidhi shehe wetu zipo, tumuulizeni. Yani watu hawana utulivu na nani na wewe, kwa sababu hauna tarehe nzuri kwenye jamii, mwizi mwizi. Kwa hiyo ikitokea hata kama ni 100,000 amekupa, wanakuwa wanakuuliza uliza, shehe ile laki ipo?
Ipo wengine wanaenda paka benki kuangalia kama imewekwa benki, wanaenda kuangalia si imeshatolewa. Sasa kiongozi anatakiwa ajitengeneze mazingira kwanza yeye. Bahati mbaya sasa, badala ya kwamba kiongozi ajitengeneze yeye ili watu wamwamini, analazimisha watu wamwamini kabla hajajitengeneza yeye. Hili tatizo. Ni vigumu watu kukuamini kwa sababu wewe hujajitengeneza. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tizama, alitengeneza mazingira ya yeye mwenyewe, aliishi vipi. Unaona katika kadhia kama hivi, alipofika tu watu wote wakasema jambo lifanyaje? Hakuna aliyobisha. Kwa nini hawakubisha? Kwa nini watu wote nafsi zao zilitulizana? Kwa sababu walijua tarehe ya huyu mtu, kwa vile walivyomzoea maisha aliyoishi nao, ni mtu ambaye mkweli, mwaminifu. Kwa jitengeneze kwanza wewe, jamii yenyewe itakukubali, wala hawatotokea watu waanza kukupigia debe, huyu ndio shekhe wetu, huyu sijui ndio shekhe wetu. Maana siku hizi ni maisha ya kupigana debe, unafikiri watu wa daladala na haisi. Sawa? Si mnajua maisha ya daladala? Mshapanda daladala? Dereva si ndio ana usukani? Hasimamishi gari bila konda kufanyaje? Sasa nani mwenye kauli? Maana yake konda hata akigonga, wewe unasimamisha tu. Kwa kuna abiria, kwa hiyo hakuna abiria. Kwa hiyo ni mashehe lakini wanaongozwa na watu wa pembeni. Na wakati ndio una kila kitu, una usukani, una gia, una nini, una kila kitu, lakini usimame mpaka usimamishwe. Kwa hiyo mashehe tumekuwa kama vile makonda dada. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe nguvu. Almuhimu kwamba yote hayo tunachohitajia hapa kujifunza ni kiongozi mwenyewe ujitengeneze kabla ya madaraka. Swali la msingi. Usitake kujitengeneza umeshapewa mada, jitengeneze kabla madaraka. Mtume Muhammad kabla hajapewa utume, risala, sawa, alijitengeneza kama kiongozi, alafu ndo akapokea uongozi. Sisi tunataka uongozi kabla hatujatengenezwa sifa za uongozi. Sijui mnaelewa hizi pointi za msingi? Ndiyo maana sasa zinaanza kuletwa semina. Hizi semina ni kabla kwa wale ambao bado hawajawa viongozi. Hawa hawawezi, hawa hawajakulia katika hizo. Watu wanafanyishwa semina kila siku lakini hawaelewi uongozi ni nini. Na samaki mkunje, Waswahili wanasema ingali mbichi. Kwa kanuni tulikuwa tunafundishwa hapa katika tarehe hii ni kwamba kabla hujawa kiongozi, ishi maisha ya kiongozi. Kabla hujapewa madaraka, hemu ishi kimazingira ambayo yatakufanya watu wakukubali japo huna madaraka. Yaani watu wanasema kwa kweli huyu shekhe kwa yule anafaa kuwa kiongozi. Yaani wao wenyewe ndio wakasema huyu afaa kabisa kuwa kiongozi wetu. Kwa nini? Kuna vitu wameviona kwako. Baada ya hapo sasa hata ukipewa ni rahisi kunyambulika. Ni rahisi kunyambulika kwa tabia nzuri. Sasa watafuta tabia nzuri umeshaharibu. Inawezekana, lakini itakuwa ni vigumu, sivyo? Inawezekana, lakini kwa tabu sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala tuhifadhi. Waqalu hadha al-aminu radinahu. Sikiza maneno haya. Huyu ni mwaminiwa, mwaminifu, tumemridhia. Hadha Muhammadun. Liannahum, sikiliza, kwa kuwa wao hawa mabwana wakubwa kanu yatahakamuna ilayhi, walikuwa wakihukumiana kwake, wakiwa na matatizo wanaenda kwa nani? Hali ya kwamba sio nani, bado hajakabidhiwa risala, sawa sawa, lakini aliishi mazingira ya kiuongozi kabla hajawa kiongozi, sawa. Idh kana la yudari wala yumari, pale ambapo bwana mtume alikuwa hapindishi pindishi kufanya upole mahala ambapo hafanyi upole, mahala ambapo hapahitajiki upole, mahala pa ukali anafanya ukali, wala yumari, wala si mbishanaji ovyo, sawa. Kwa Mtume Muhammad sallam alikuwa ni mtu ambaye anaweka mambo katika mahala pake, la yudari wala yumari, hafanyi upole, sawa sawa, katika mahala ambapo panapohitajika ukali afanye upole, kwa sababu kikanuni ni kwamba mahala pa ukali weka ukali, mahala pa upole weka nini?
Upole. Usipeleke kinyume mbele. Sehemu panahitaji upole ufanye ukali, na sehemu panahitaji ukali ufanye upole. Haitakiwi hivyo. Tupo pamoja? Wala yumari, wala habishani hovyo. Falamma akhbaruhu alkhabari, pindi walipomueleza hizo habari hizo za kwamba hapa sisi bwana tuna mzozo, mzozo wenyewe ni nani atauchukua jiwe hili kuliweka katika ile sehemu ofa uliobaki, ile sehemu ya jiwe moja pale katika ile Hajar al-Aswad. Sawa? Asema bwana Mtume, basata ridaahu, alikunjua kishali chake, shuka lake. Waqala, na akasema, litaakhudhu kullu qabilatin binahiyati min athawbi. Sawa? Na achukue kila mmoja katika kiongozi wa kabila upande wa nguo hii. Wakashika kila kabila, kiongozi mmoja anashika, sasa anawakilisha kabila lake, wakawa wanashika kile kishali cha nguo. Thumma wadaa fihi alhajar, Mtume mwenyewe ndo akanyanyua pale lilipo akaliweka lile jiwe katika ile kishali. Wa amarahum birafihi, akawa sasa nyanyueni kwa pamoja. Sawa, waje yote mtakuwa mmenyanyua. Wakanyanyua hatta ntahau ila mawdhihi, mpaka akafikisha katika eneo lake. Fa akhadhahu, Mtume akalichukua mwenyewe, wa wadaahu fihi, akaliweka pale Mtume mpaka hivi sasa kwa mkono wake. Kesi imefanyeje? Busara ya uongozi. Utaona huu uongozi huu wakati mwingine unataka sana busara. Sawa? Sio ukali tu, busara, hikma, ilmu zifanye kazi. Wahakadha intahati hadhihi almushkilati allati kathiran ma yakunu amthaluha sababa fi intishari hurubin haila baina alarab. Wahakadha intahati hadhihi almushkila, hivi ndio ilivyomalizika mshkila huu, allati, mshkila ambao kathiran, mara nyingi, kathiran ma, mara nyingi ambavyo yakunu amthaluha, inakuwa mfano wake kama huo, sababa ni sababu, fi intishari hurubi, katika kuenea na kusambaa vita, hailatin, vyenye kutisha, baina alarab, baina ya Waarabu. Laula an yamanna Allahu alaihim biaqili mithli Abi Umayyata yurshiduhum ila alkhair, kama si Mwenyezi Mungu kwa ihsani yake aliyofanyia wao kwa kumtoa mtu mmoja mwenye akili mfano wa Abi Umayya kuwaongoza wao katika kheri, wa hakimi, na mtu mbora mwenye hikma na busara, mithli Rasulillahi sallama, mfano wa Mtume, yaqdhi bainahum, akahukumu baina yao, bima yurdi jami'ahum, kwa yale ambao wanauridhia wote wanayakubali kwa jumla wao. Mmedhibiti? Nirudie wapi? Mmedhibiti? Nirudie na wapi? Wahakadha intahati hadhihi almushkila, na hivi ndio ilivyomalizika mtihani huu uliotokea kwa wale jamaa, nani aweke lile jiwe. Allati kathira ma, mshkila ambao mara nyingi mambo yalivyo, yakunu amthaluha, ndio inakuwa mfano kama huo, sababa ni sababu, fi intishari hurubi, katika kuenea vita na mapambano, hailatin baina alarab, ya kutisha baina ya Waarabu. Laula an manna Allahu alaihim, kama si Mwenyezi Mungu kuwapa ihsan juu yao, biaqili, kwa mtu mwenye akili kama vile mithli Abi Umayyata, yurshiduhum ila alkhairi, kwa kuwaongoza wao katika kheri, wa hakimi, na mtu kama vile mwenye hikma, mithli Rasulillah, wa hakimi, na mtu mwenye busara na hikma na muamuzi, mithli Rasulillah, mfano wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Tutakusalimia.
Sawa, tu pamoja bwana. Akasema yaqdhi bainahum, akiwahukumu baina yao, bima yurdi jami'ahum, kwa yote, kwa bima yurdi, kwa yale wanayoyaridhia, jami'ahum, kwa jumla wao. Mmedhibiti. Wala yustaghrabu min Quraishin, wala halionwi geni hilo kutokana na Makuraishi. Tanafusuhum hadha, kushindana kwao huku katika mambo mbalimbali. Lianna albaita qiblata alarab, kwa sababu ile Kaaba ndiyo kibla cha Waarabu. Sasa wa kaabatuhum, na ndiyo Kaaba yao, allati ambayo yahujjuna ilaiha, wanaifanyia ibada ya hija kwayo. Fakullu amalin fihi, na kila amali, kila kazi, kila kitendo kinachofanyika pale katika alharam, adhimun bihi, ni kitu kikubwa. Alfakhar, kwa kujifakhari, wasiada na ubwana, yani ule uongozi. Fakullu amalin fihi adhimun, kila kazi inayofanyika pale ni jambo kubwa. Bihi alfakhar, kwalo hilo lafaa kuwa ni fakhari, wasiada na uongozi au ubwana. Wa huwa awwalu baitin, na ndio nyumba ya mwanzo ile, udhiya lilibada, iliyowekwa kwa ajili ya ibada, bishahadatin alquranul karim, kwa ushahidi kupitia Qur'ani tukufu pale Mola aliposema inna awwala baitin udhi'a linnasi lalladhi bibakkata mubarakan wa huda lilalamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina, na atakayeingia katika mji huo mpeni amani. Sawa, jumlatu khabariya lafdhan inshaiya ma'nan, aminu man dakhala baita alharam, sivyo? Wakana yali amrahum, sivyo? Wakana yali amrahu, alikuwa anayosimamia jambo la hiyo Kaaba baada waladi Ismail, baada ya watoto wa Nabillahi Ismail, kabilatu Jurhum, ni kabila linaitwa kabila la Jurhum. Falamma baghaw wa dhalamu, pindi walipoasi na kudhulumu, man dakhala Makka, kwa wale waliokuwa wageni waliokuwa wakiingia Makka, ijtamaat alaihim Khuzaa, waliwakusanyikia kuwapiga au watu wa kabila la Jurhum. Sasa watu wa Khuzaa walikusanyana kwenda kuwashambulia watu wa nini wa kabila la Jurhum, kwa sababu wa kabila la Jurhum wamepewa kusimamia ile Kaaba, lakini wakawa sasa watu wanakwenda pale wanafanyaje? Wanawadhulumu, wanawafanyia mambo mabaya. Sasa kabila la Khuzaa wakaona hapana, wakawakusanyikia kwa ajili ya wakawapiga wale wa ajlauhum anil baiti, na wakawahamisha kuwatoa pale katika Bait al-Haram na kusimamia mambo yote, wakawahamisha, tokeni hapa, tuwataki. Wa walaituhu Khuzaatu, na wakatawalia Kaaba ile kabila la Khuzaa hina min ad-dahri, kwa kipindi cha muda wa maisha ya duniani hapa kiasi fulani. Thumma akhadhathu minhum Quraishun, kisha wakaichukua kutoka kwao usimamizi huo kutoka kwa ile kabila la Khuzaa Makuraish, fi ahadi Qusay bin Kilabi, katika zama za Qusay bin Kilabi. Wa bisababihi, na kwa sababu yake, aminu fi biladihim, sasa walipata amani katika miji yao. Fakanat qabailu al-arabi, na akawa makabila ya Warabu tahabuhum, makabila ya Warabu walikuwa wakiwaogopa. Wa idha ihtamu bihi, na wanapojichukua himaya kujificha katika Kaaba ile, yani kuchukua hifadhi, kana hisnan amina, inakuwa ni ngome ya kuwapa amani. Man i'tada al-adina min i'tada al-adina, kutokana na uadui wenye kufanya uadui. Wamtanna Allahu alaihim bidhalika fi tanzilihim, na Mwenyezi Mungu akajinasibishia neema kwao kwa kuwashushia Qur'an. Faqala fi surati al-Ankabut, Mwenyezi Mungu akasema katika surati al-Ankabut, awalam yarau, hivi hawaoni, anna ja'alna haraman amina, kwamba tumeifanya mji wa Maka ni mji wa haram, pale mji wa amani. Wayutakhatafu nnasu min haulihim, na watu nje ya haram kule watu wanaporwa, wananyakuliwa vitu vyao, wanaumizwa.
Lakini mji wa Maka al-Haram pale tumeufanya kwamba ni mji wenye amani na utulivu. Sawa?
Wanasema kana hasanan au hisanan.
Kana hisnan amina, ikawa ni ngome yenye kuwapa amani, min itidai la adila, kutokana na washambuliaji wenye kufanya uadui. Sawa bwana. Maishatuhu alayhi salatu wassalam, tumalizie somo letu hilo fupi. Sawa. Maisha yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla albitha, kabla ya kutumilizwa na kupewa utume. Aliishi vipi Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Muhimu sana. Muhimu sana kujua tarehe ya Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah tuhifadhi. Kama tulivyoambiwa na Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen katika mukaddima wake kwamba hilo ni jambo kubwa latakikana hasa ifanyeje bwana, lisomwe, watu wasome tarehe. Bila tarehe hamna kitu. Asema lam yarith alayhi salatu wassalam, lam yarith, hakupata kurithi mtume, min walidihi shay'a, kutoka kwa mzazi wake chochote, bal ulida yatima, bali Bwana Muhammad alizaliwa akiwa yatima, aila, fakiri. Sawa, aila, akiwa fakiri. Fasturdhi'a fi Bani Saad, na akanyonyeshwa katika kabila la Bani Saadi kama tulivyoona kule nyuma kwa kina Halima Saadia. Sawa bana. Lam yarith alayhi salatu wassalam, hakurithi rehma na amani zimwendee, min walidihi shay'a, kutoka kwa mzazi wake chochote, bal wulida yatiman aila, bali alizaliwa ni yatima fakiri. Fasturdhi'a, basi akanyonyeshwa, fi Bani Saadi, katika kabila la Bani Saad. Walamma balagha mablagha, pindi alipofikia hatua. Walamma balagha mablagha, pindi alipofikia hatua, yumkinuhu, iliyomwezekania hatua hiyo, an ya'mala amala, ya kufanya kazi. Kana yar'a alghanam, akaanza kuchunga mbuzi na kondoo, ma ikhwatihi, pamoja na ndugu zake, minarradai fil badia, na jamaa zake ndugu zake walionyonya pamoja katika vijiji. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafanya zake kazi ya kuchunga. Kijana hivi sasa hata kufanya kazi, hata kutembea na mabegi kulia kushoto, kuibia watu basi. Lakini watu wakisoma tarehe ya Bwana Mtume Muhammad utaona mtume maisha ameukulia na nini, kwamba kumbe maisha yetu sisi lazima watu tufanye kazi, sivyo? Tufanye kazi. Utakaje bwana bila kufanya kazi? Lazima tufanye kazi. Allah atuhifadhi. Wakadhalika, na hivyo hivyo, lamma raja ila Makka, pindi na wakati aliporudi Maka, kana yaraaha li ahliha, alikuwa akizichunga hizo mbuzi na kondoo kwa watu wake wa Maka, ala qararita, kwa kupewa posho pesa fulani za Maka, kama dhakara dhalika al-Bukhari fi sahihihi, kama aliyotaja hivyo Imam Bukhari katika sahihi yake, hadithi ya Abu Huraira hapo chini ukiangalia katika hamshi. Sawa. Asema annahu qala, kwamba Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema ma ba'atha Allahu nabiyya illa ra'a al-ghanam, hakutumwa mtume yoyote isipokuwa alichunga nini? Kondoo na mbuzi. Faqala ashabuhu wa anta, masahaba zake wakasema na wewe. Faqala na'am kuntu ara'aha ala qararita li ahli Makkah, nilikuwa nikichunga kondoo hizo sawa, na nikipewa ujira sawa wa pesa na watu wa Maka kwa kuwachunguia kondoo zao. Kwa sio aibu kufanya kazi. Onekana mchunga mbuzi basi onekana mshamba mshamba fulani na nini, basi ni matatizo makubwa sana.
Lakini kumbe ni katika kazi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alizofanya katika maisha yake. Maisha na safari ndefu bwana. Sawa bwana. Wa wujudi al-anbiya'i fi hali tajarrudi ani dunya wa mashaghilaha amrun la budda minhu. Wa wujudi al-anbiya'i fi hali tajarrudi ani dunya, na ile hali ya kupatikana manabii na ule upatikanaji wa manabii katika ile hali ya kujivua, kujitenga na dunia, tajarrudi ani dunia, kujitenga na nini? Na dunia, wa mashaghiliha, na zile shughuli za dunia, amrun la budda minhu, ni jambo limekuwa linabudi, lazima wajitenge na dunia. Kwa hiyo mitume wote walikuja, walikuwa mara nyingi hawajishughulishi shughulishi na mambo ya nini? Ya dunia, wapo kawaida tu. Anasema li annahum law ujidu aghniyaa, lau wao wangelikutwa ni matajiri, sawa, lau wangekutwa na nani? Watu wakaja wakasoma tarehe, bwana, watu walikuwa ni matajiri, sawa. La ahlatuhum dunya, dunia ingewashughulisha. La ahlatuhum dunya, la ahlatuhum dunya, la ahlatuhum dunya, dunia ingefanyeje? Ingewashughulisha. Washughilu biha ani saadati al-abadiyya, na wangeshughulishwa kutokana na jambo hilo la dunia, kuto kushughulikia saada ya kimilele. Hapa kuna kitu tuangalie kidogo. Hekima ya mitume kuwa ni watu wa kawaida, ili wasiweze kushughulishwa na nini? Wasikute watu washughulishana na mambo ya Mungu. Sawa? Ukishakuwa ni mtu ambaye dunia ipo sana mbele yako, sawa, mtu sana tajiri sana mkubwa, labda hivi na hivi, kwa kweli mambo ya Mungu kuyafanya itakuwa ni vigumu sana, mpaka ujaliwe na taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa bwana. Kwa mitume utakuta walikuwa na hali wamevuliwa vuliwa mambo hayo, kawa ni watu wa kawaida. Walidhalika, kwa ajili hiyo, tara jamia sharai ya ilahia, utaona jumla ya sheria zote za kimola muttafiqatan ala istihsani zuhdi fiha wa tabaudi anha, sheria za kimola zimeenda sambamba katika ile hali ya kuona vizuri kuipa dunia mgongo, wa tabaudi anha, na kukuwa nayo mbali, kujitenga nayo mbali dunia. Azuri tukisema ni kwamba uwe ni tajiri, uwe una kila kitu, lakini tukuone unaishi maisha ya kawaida. Ndio maana yake. Sio kwamba tuzuri sasa ndio usiwe na hela, usiwe na gari, usiwe na nini, lakini hapana, uwe na magari, uwe na nini, lakini wakati mwingine tunakuona unachukua baiskeli ya dadala, mia ngapi, shilingi ngapi mjini hapa? 500. Paki huyo unaondoka. Kama anapanda 100 dadala wakati. Hiyo ndio inavyotakiwa. Yaani una kila kitu lakini unaishi maisha yakawa. Kuna mtu tu akipata tu kanafasi kidogo akajulikana julikana kidogo na tupesa pesa kidogo, la haula wala quwwata illa billah, mtamkataa. Mkataa. Sasa hiyo sio zuhudi. Zuhudi ni kwamba uwe na kila kitu lakini uishi maisha yakawa ya kawaida. Kitokea sehemu unakwenda na gari nzuri, basi unakwenda. Kitokea sehemu unaenda zako na bodaboda na daladala zako za baiskeli, hala ina tatizo. Lakini kaishiwa anapata mpaka baiskeli siku hizi, sawa, lakini mimi naswali. Si ndio jambo bora hilo? Naje mnisikitikie mimi nikiwa siingii msikitini. Nasikitikia napata baiskeli eti nimeishiwa. Kuishiwa ni kuto mtu kuingia ibada, kufanya ibada, mtu kuto kusoma Qur'ani. Siku nzima mtu inampita hajasema la ilaha illa Allah, hajasema astaghfirullah, hajasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, hajasema rabbi ighfirli wa li walidayya rabbi irhamhuma kama rabbani saghir. Huko ndo kuishiwa. Kuishiwa sio kwamba eti anapanda baiskeli anaondoka eti akaishiwa hana hela siku hizi. Huo ni ujinga wewe. Kuishiwa ni wewe unakaa kutwa nzima huswali, kutwa nzima ushiki kitabu cha Allah ukasoma Qur'ani, huko ndo kuishiwa. Unamsema mtu ati ameishiwa kwa sababu amepanda baiskeli. Wewe vipi wewe, mshamba wa wapi bwana wewe? Muislamu hatakiwi kuwa mshamba kiasi hicho, kuwa mjinga kiasi hicho. Mjanja ni yule anaingia msikitini anasali. Mjanja ni yule anaombea dua wazazi wake. Mjanja ni yule anamswalia Bwana Mtume Muhammad, haipiti siku katika ulimi wake isipokuwa amemtaja Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe ndo mjanja. Ujanja wa kusema kwamba fulani Yaani kuna watu wamekaa kuwashusha watu hadhi kwa sababu ya vyeo vya kidunia na thamani za kipesa. Siku hizi hana hela yule. Yule siku hizi yuko hivi, hivyo havisaidii kitu. Mjaji mtu mbona haswali siku hizi? Mbona tumuone anajishughulisha na mambo ya kheri? Mjaji hapo, alafu muombee dua na umfuate umpe nasaha, bwana tukuone siku hizi msikitini. Sio kwanza kumwambia mtu ameishiwa, amefirisika, au mtu akipata kwanza kumjaji kwamba yule ndo kapata bwana siku hizi. Siku hizi bwana anabadilisha magari tu siku hizi. Siku hizi yule ana majumba. Hii haikusaidii kitu. Msifie mtu pale unapomuona anajikita kila siku anazidisha kheri katika takwa na ucha Mungu, kwamba Mungu akuongoze na akuendeleze bwana, na sisi tuwe mfano wako. Sawa sawa eh? Tumesoma katika Suratul Qasas kutoa wale watu wa Karun, sivyo? Wakasema wale alladhina utul ilma wailakum thawabu llahi khairun, sivyo? Nini nyewe? Malipo ya Mwenyezi Mungu na thawabu zake ni bora kuliko hiyo dunia bana. Sishughulika na dunia nyie, shughulikeni na Allah. Qul unabbiukum bikhairi min dhalikum lilladhina taqaw inda rabbihim jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abadan. Sawa bana. Watu wao Mungu anaishi. Kwa Mwenyezi Mungu bwana atujalie kheri na baraka. Kwa walijiepusha na mambo. Wa halul anbiya salifina, na hali ya manabii waliotangulia, a'dhamu shahidi ala dhalika, ni ushahidi mkubwa juu ya jambo hilo. Fakana Isa alayhi salatu wasalam, Nabii Isa rehma na amani zimwendee, azhada nnasi fi dunya, alikuwa ni mcha Mungu zaidi katika watu. Mcha Mungu. Tukisema zuhudi maana yake sio kwamba sitaki kula kuku, sitaki kula pilau, wewe sio zuhudi hiyo. Sawa? Zuhudi ni kwamba unavyo lakini unaishi maisha ya kawaida, humnyanyapai mtu, humnyanyasi mtu, huo yani humdharau mtu, kwa sababu kawaida na kila mtu wa kwako. Sawa? Usiende kufikia zuhudi sasa ndo kachome magari moto. Uanze kuvaa mikwabo, unajua. Haitakiwi. Wakadhalika kana Musa, na hivyo hivyo alikuwa Nabii Musa wa Ibrahim na Ibrahim. Wakanat halatuhum, na ilikuwa hali zao fi sigharihim, katika udogo wao. Laysat sa'ata, sio kwamba ni watu wenye ukunjufu wa maisha, bal kulluhum sawaun, bal wote walikuwa sawa sawa. Tilka hikmatun baligha, na hiyo ni hikma kubwa. Adhharahu Allahu ala anbiyaihi, aliyoidhihirisha Mwenyezi Mungu kwa mitume wake. Liyakunu namudhaja, ili iwe ni mfano limuttabiihimu, kwa wale wafuasi wao. Liyakunu namudhaja, ili iwe ni mfano limuttabiihimu, kwa wale wafuasi wao. Fil imtinai fi imtinai, katika kujizuia, anitakallubi ala dunia, katika kuilalia dunia au kuikumbatia dunia. Watahafuti alaiha, na kuimiminikia ama kuiangukia. Wadhalika sababu albalaya walmihani, katika hali ya kuikumbatia dunia na kuiangukia dunia ndio sababu ya mitihani. Sawa. Wadhalika sababu albalaya walmihani, na hiyo ndio sababu ya mabalaa na mitihani. Wakadhalika riayatul ghanam, na hivyo hivyo katika kule kuchunga mbuzi na kondoo. Sawa. Alghanam inakuwa ni inakusanya mbuzi na kondoo. Inapokuja shat na alghanam, sasa hapo tutasema alghanam kondoo, shat mbuzi. Sawa, lakini kitabu peke yake alghanam tunakuwa inakusanya mbuzi na Anasema fama min nabiyyi illa raaha, hakuna nabii yoyote isipokuwa alichunga kondoo hizo na mbuzi. Akhbara an dhalika as-sadiqul masduq, ameeleza jambo hilo mkweli mwenye kusadikishwa. Fi hadithi al-Bukhari, katika hadithi ya Imam Bukhari ambayo tumesoma punde. Wa hadhihi aidha, na hili pia min balighi al-hikami, ni katika yani hikma iliyoenda mno. Fa innal insana idha star'a al-ghanam, hakika mwanadamu pindi anapokuwa anachunga kondoo, wa hiya adhafu al-bahaimu, nayo ni katika madhaifu mno katika wanyama kondoo na mbuzi. Sakana qalbuhu rafa, hukaa na kutulia moyo wake kwa upole, walutfu, sasa na upole, wataatufa, na kule kufanya huruma.
Tu pamoja bwana. Yaani utapokuwa unachunga kondoo na mbuzi, kuna siri ya kiongozi kuchunga mbuzi na kondoo, kuwa mtu ambaye unakuwa na upole na huruma katika uongozi wako. Fa idha intakala min dhalika, sawa, pindi anapohama katika hilo, ila riayati lkhalqi, kwenda katika kuwachunga sasa viumbe, kana lima hudhiba awala, inakuwa kwa kile alichofundishwa na kuadabishwa mwanzo kinakuwa kimepata nafasi, min alhiddati tabiiya, kutokana na ule ukali wa kitabia, wa dhulmi algharizi, na ile dhulma ya tabia ya kimaumbile, uovu wa tabia ya kimaumbile. Fayakunu fi a'dali alahwal, na anakuwa yupo katika hali ya ulingano wa katikati, yani anakuwa ni mwanadamu mwenye kutengenezeka, mwenye kurekebika. Akitoka kuchunga mbuzi akaenda kuchunga watu, ile hali anakuwa imemtengeneza, anakuwa anaweza kuvumilia vile vituko vya watu, sawa. Na anakuwa wakati mwingine anaweza kufanya upole katika baadhi ya mambo. Haya ndio ilikuwa hikma yake. Anasema walamma shabba alayhi salatu wassalam, na pindi alipokuwa kijana Mtume, rehma na amani zimwendee, kana yatajiru, alikuwa akifanya biashara. Tunaona mara mchunga mbuzi, sasa mara mfanya biashara. Wakana sharikahu Saibu ibn Abi Saib, na alikuwa mshirika wake anashirikiana naye anaitwa Saib ibn Abi Saib. Lakini pia wadhahaba bitijarati li Khadijata, aliondoka na biashara ya kumfanyia Bi Khadija ila Sham, kwenda Sham. Kwa nyuma tumesoma sawa sawa. Ala ju'uli, juu ya posho ya akhudhuhu, alikuwa akichukua, akienda kirudi safari anapewa pesa yako hii hapa bwana, ju'uli au ju'la ila Sham, ala ju'uli ya akhudhuhu, kwa ile ju'uli yani posho alikuwa akichukua, ile bashishi tunasema. Walamma sharufat Khadija bizawajihi, sawa bana, na pindi ilipokaribia kwa Khadija kumuoa kwake, yani Mtume kumuoa Bi Khadija, wakanat dhata yasari, alikuwa ni mtu mwenye utajiri Bi Khadija, sawa. Amila fi maliha, alifanyia kazi katika mali ya Bi Khadija, sawa. Tumesoma ile aya asubuhi, sawa, inasemaje? Wawajadaka ailan faaghna wa kana yaakulu min natijati amalihi, na Mtume alikuwa akila kutokana na ile faida inayotokana na kazi yake. Wa haqqaqa Allahu, akathibitisha Mwenyezi Mungu ma imtanna alayhi bihi, kwa yale aliyomfanyia ihsani kwa kujinasibisha kwake, fi surati Duha biqaulihi jalla wa ala dhakarahu alam yajidika yatiman faawa wa wajadaka dhallan fahada wa wajadaka ailan faaghna. Tulisoma bil iwai wal ighnai, kutokana na kule kuhifadhi, kuhifadhiwa na kule kutajirishwa, kabla nubuwa wal hidayah, kabla utume na mwongozo, binubuwa sawa. Hadahu lilkitabi wal imani wa dini Ibrahim, Mwenyezi Mungu alimuongoza kwa kitabu na imani na dini ya Nabii Ibrahim. Walam yakun yajri dhalika qablu, na alikuwa yoyote hayajulikani kabla ya hapo. Qala ta'ala fi surati Shura, wakadhalika auhaina ilayka ruha min amrina ma kunta tadri mal kitabu wala al-iman walakin ja'alnahu nura nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Nadhani tuishie hapo inshallah. Kesho tutakuja kuanza katika siratuhu fi qaumihi qabla al-bi'tha. Nadhani mtakuwa mmedhibiti. Wallahu wa rasuluhu a'la wa a'lam, walhamdulillahi rabbil alamin.